Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya ushuhuda huu. Kila atakayefikiwa msaidie kwa kile anapitia akaweze kushinda. Tunakushukuru Mungu, manake wewe ndio baba yetu na ndio mshindi wetu uliyeshinda yote, na hata sasa unatushindia. Ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uwezo wake na nguvu zake na utawala wake. Nataka kutoa ushuhuda wangu kuanzia 2016, 2017, 2018 kwa kichwa ambayo haikuwa inaeleweka, hata daktari hakuweza kuielewa. Nakumbuka kichwa changu kilipatwa na hali kama jipu, lakini tena haikueleweka kama ni jipu ama ni kitu gani. Kwa hivyo daktari nilipomfikia akanipeleka kwa daktari wakubwa, akasema niende niangaliwe kitu inaitwa culture. Na waliponipima culture tena wakapima na vitu zingine, kwa sababu usaa ulikuwa unatoka kwa kichwa upande wa left. Majibu yakatoka, wakasema hakuna culture, hakuna chochote. Mi ni mkaaji wa Voi, kwa hivyo nilikuwa nimeenda referral ya Voi Moi Hospital. Na sasa mimi nakumbuka majibu yalipotoka, sina culture, sina chochote. Nilipokuwa tunateremka nikifika hapo Two Oceans, nilikuwa na mtoto wangu anaitwa Deborah, nikamwambia nataka tutoke kando ya barabara nipige magoti nishukuru Mungu, manake madaktari hivi ni kama wamefika mahali wamefika, lakini sasa sihitaji daktari, nahitaji maombi. Na nakumbuka nikapiga magoti nikamwambia Bwana asante kwa kuwa hakuna culture, hakuna chochote kwa kichwa changu, kichwa changu kiko kizima. Na tayari hivyo nilikuwa nimetolewa nywele, nilikuwa nimetengeneza nywele kama leo, kwa hivyo nywele yangu ikawa imetolewa nusu, hii nusu hii yote ilikuwa imetolewa. Na nakumbuka tukawa katika hali ya kumwomba Mungu pamoja na watumishi wa Mungu walisimama nami, na asubuhi tu nikawa tu nafinya naosha. Alafu siku moja tu baada ya muda Deborah akaniambia, mimi nafinya lakini haitoki kitu. Nikamwambia ah, kwa hivyo nimepona. Kesho yake nafinya lakini haitoki kitu, maanake ilikuwa inatoka kama sample za usaa, lakini haikuwa na chochote na ungeweza kuweka chochote. Na hivyo ikawa ni kwamba nimepokea uponyaji. Sasa tukakaa kwa muda, baadaye nikakata ile nywele nyingine, na ile ilikuwa inaonekana haiwezi kuwa nywele kwa sababu ilikuwa ni kidonda kikubwa, na baadaye nitamuonyesha hiyo picha. Kilikuwa ni kidonda kikubwa tu vile ninashika hivi, na ikawa Bwana ameingilia na ameniponya hilo, kama ilikuwa ni jipu ama kama ilikuwa ni hali ambayo siwezi kujua shetani alikuwa amepanda nini. Siku ya leo wewe unayeniona, Nilitaka tu nikutie moyo kwa hali yoyote unayepitia, Mungu ataachilia uponyaji wake. Sijui ripoti ya daktari inasema nini, lakini ripoti ya Mungu kwa Isaia 53, Bwana anasema kwa mapigo yake yote yote, yaani kwa kule kupigwa kwa Mungu, akapigwa, akachubuliwa, akavalishwa miba, huo ndio ulikuwa uponyaji wetu. Nimepitia magonjwa mengi tangu miaka ya 90, na wewe unayeona katika yale magonjwa nilikuwa nikipitia, kwa ufalme wa kiroho, kama unaelewa na ufalme wa kiroho, hivi ilikuwa ni vita vya wachawi wakipinga injili ile Bwana ameweka ndani yangu, pengine afya iharibike ama nikufe. Kwa hivyo kama ni mtu unakuwa kiroho siku ya leo, jua kwamba utapitia mapito. Vile Yesu alisema, nimeshinda nanyi mtashinda. Ni nini hiyo utashinda? Yale mambo unapitia, utapitia kama yangu vile nimeeleza ati magonjwa mpaka ikafikia hiyo. Utapitia mitihani tofauti tofauti, lakini mitihani isikushinde. Uhakikishe pia uko na mentor wa kukuelekeza mambo yakija, yule mtashirikiana na akuelekeze kimungu ni nini kinahitajika katika maisha yako. Ni wakati wako wewe ambaye umeokoka, usiogope kusonga mbele ama kuvunjika moyo ama kuona aibu. Manake wakati inaonekana kama aibu, ndio Bwana atakutengeneza. Nakumbuka wakati huo nilikuwa na stress. Nikakutana na dada mwingine akasema, ambaye aliniona nikiwa mtoto na yeye akiwa mtoto. Mpaka akasema kama ni wewe wachia na umekuwa hivyo, na sikumfunulia kichwa changu, manake nilikuwa nikitembea tu, sikutoa kitambaa changu kwa kichwa, lakini nikaelewa Mungu ananitengeneza sawa sawa na vile Bwana anasema kwa maandiko yake kwa mtumishi wake Paulo. Yaani yeye Mungu anabomoa ile nyungu, anaifinyanga na kuitengeneza. Mungu wetu anabomoa, anakufinyanga, anakutengeneza. Kwa hivyo saa ingine wachawi walikuwa wanafikiria ati wameharibu sura yangu, lakini Mungu kumbe ananitengeneza. Na ananitengeneza namna gani? Angalia leo. Ukweli yale Mungu amefanya kwa afya yangu ni yale yasiyowezekana kwa mwanadamu yoyote. Ninajua Mungu amenifanyia kazi wakati namtumikia, wakati namuishia, wakati nainua jina lake, wakati natangaza habari zake. Mimi mwenyewe nimekuwa mshuhuda wa kazi zake. Yesu mwenyewe enda kule kuzimuni, hivyo ndio maandiko yameandikwa, akamnyang'anya shetani vifunguu, si ndio? Akatoka akatuambia, vile mimi nimeshinda nanyi mmeshinda. Namshukuru Bwana kwa ajili ya kushuhudia matendo yake makuu.
Na popote ama pahali popote utakapoona hii picha, najua utapata moyo. Ugonjwa ambao uko nao, kifungo ambacho uko nacho, hali yoyote unayepitia, na kujulisha usalama wako umefika. Kama vile tukisoma kwa maandiko matakatifu kwa kitabu cha Marko, si unakumbuka ile nchi ya Wagerasi kuliishi mwendo wazimu, anajikatakata. Yeye akiamka asubuhi makaburini ni kujikatakata, damu inatoka, anajikatakata tena kwa mawe. Lakini maajabu, Yesu alipopita hapo mambo yalibadilika, wendawazimu ukaisha. Ukiendelea kusoma maandiko ni kwamba baadaye alikuwa amevaa nguo zake vizuri. Unafuta bangi, unaona ati hiyo haiwezi kutoka, si ndio maana Yesu akaja? Wewe ni drug addict, ndio maanake Yesu akaja. Mlevi wa kupindukia, ai, basi alikuja kwa ajili ya wao. Wewe nao umeokoka, unaona ati ugonjwa umekuja aibu, basi ndio maanake anakupitisha hiyo. Maanake yeye alitupiwa mate huyu Yesu, wakamtupia mate, wakasema wewe umesema ni mfalme wa Wayahudi. Sasa wewe unaulizanga maswali, mimi nimeokoka na ndio napitia haya. Yapitie, manake Yesu mwana wa Mungu aliyapitia zaidi. Sasa ni wakati wako wa kujitolea kwa Mungu, kwa sababu wakati unapopumua wewe uliookoka unatakana uendelee kueneza yale Bwana. Usiogope ati watu wamefungiwa kwa nyumba. Tembelea jirani, umpe habari hizi, umwambie Yesu alikufa na amefufuka na ako hai, kwa sababu unapumua mpaka ueleze habari hizi. Bora tu unapumua, utakosa jambo la kusema. Na kuna jambo wakati wanahubiri kwa redio huwa nalizingatia sana. Ukiwa na unga hata kidogo, hata nusu kilo ama robo, gawanya na jirani yako naye aende apike uji. Ukisema una hiyo, angalia tu mahali hapo ulipo, utakosa kitu cha kusaidia jirani yako. Manake sisi ni watu wa kutembea. Hivyo ndo Mungu aliweka. Tunaenda, unatoka Judea ni mahali hapo ulipo, Yerusalem ni kwa majirani, na ulimwengu mzima. Asante sana.
Bwana Yesu, shangwe na vigelegele. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Acknowledge God for what he has done. Acknowledge God for what he has done. Acknowledge God for what he has done. He will do it again. Acknowledge God for what he has done. Acknowledge God for what he has done. Acknowledge God for what he has done.
Acknowledge God for what he has done. He will do it again. Sing, acknowledge God.
Acknowledge God for what he has done. Acknowledge God for what he has done.
Acknowledge God
Acknowledge God for what he has done.
for what he has done, because sing, acknowledge God.
He will do it again. Acknowledge God for what he has done.
Acknowledge God.
Acknowledge God for what he has done.
Acknowledge God.
Acknowledge God for what he has done. He will do it again.
Come on, bless the name of the Lord. Are you happy? Acknowledge God for the role he's been playing. Acknowledge God for the role he's been playing. Acknowledge God for the role he's been playing. He will do it again. Acknowledge God for the role he's been playing. Acknowledge God for the role he's been playing. Acknowledge God for the role he's been playing. He will do it. Sing, acknowledge God.
Acknowledge God for the role he's been playing.
Acknowledge him.
Acknowledge God for the role he's been playing.
Somebody give him glory,
Acknowledge God for the role he's been playing.
because he will do it.
He will do it again.
Say, acknowledge God.
Acknowledge God for the role he's been playing.
Acknowledge God.
Acknowledge God for the role he's been playing.
Someone acknowledge him,
Acknowledge God for the role he's been playing.
because hey,
He will do it again.
somebody clap your hands. Is somebody happy? Say, cry no more. Acknowledge God, he will do it again. Cry no more. Acknowledge God, he will do it again. Cry no more. Acknowledge God, he will do it again. Complain no more. Acknowledge God, he will do it again.
Na sasa nataka wewe ambaye umetiika moyo na ukajua ya kwamba ukaona yale yalinitendekea, na sasa vile nilivyo, nataka Bwana akuumbie upya kwa shida yoyote ambayo uko nayo, shida yoyote yoyote. Wewe ni mwanafunzi, wewe ni mama, wewe ni baba, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mtu umeandikwa ofisini. Najua ya kwamba huu ulimwengu ni ulimwengu wenye shida, lakini kuna mkombozi. Aachilie ukombozi wake mahali ulipo katika jina la Yesu. Aachilie amani kwa hiyo ndoa yako katika jina la Yesu. Aachilie furaha katika masomo yako na hali yoyote ile sijataja. Magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa, prostate cancer. We break that power in the name of Jesus. Kuvutwa na mshipa, magonjwa ya sukari, Magonjwa ya presha yote yamemalizika katika jina la Yesu. Kuumwa na kichwa, kuvutwa na mgongo katika jina la Yesu. Kuanzia leo, amani ya Mungu iwe na wewe. Ufurahie Mungu aliyenishindia, nawe amekushindia. Amen.